Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Fetty Kitasa. Kiukweli Fetty Kitasa ameibua vitu vingi sana hapa. Baada bwana Fetty Kitasa pia kuwa amekuja hapa kwa Mange Kimambi na yeye na kuanza kuwajibu mashabiki mmoja mmoja, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema kwamba Fetty Kitasa kapigwa na kitu kizito kichwani, pole sana shogangu, sasa itakuwaje na shepu ulienda kutengeneza mpya jamani, akaweka emoji za kulia. So manake Fetty Kitasa kaachwa na bwanake, bwanake Mpemba kaoa mwanamke mwingine, Fetty kapigwa chini. Sasa Mange Kimambi anamhurumia Fetty Kitasa, alikwenda hadi kutengeneza shape, lakini bwanake ndo hivyo kamuacha. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema, ndugu zangu naombeni mnisaidie niweze kumpeleka mama yangu hospitali, naombeni ndugu zangu mpitie posti zangu. Okay. Huyu akaja akasema yani hivyo ndo naonaga hakunaga maana ya kutengeneza shepu. Huku Malaika Ricardo Momo kaoa na mkalio wake ule wote, lakini bado kauacha. Huku Kitasa bwana kaoa, basi bora tubaki tu na flati zetu. Huyu akaja akasema bwana kwamba bwana kaoa. Huyu akaja akasema kwamba nafuu umefunguka, watu wanadhani makalio feki ndio ndoa. Kuna Hamisa Mobetto kule anasema kwamba bora munalavu kazaa na mzungu. Hamisa Mobetto ndo zero kabisa. Yakaja akasema ndio maana nataka nibaki hivi hivi na shepu yangu ya mwamvuli ili walau akiondoka nilie na kimoja. Yakaja akasema shepu yenyewe sijui katengeneza wapi, hata eleweki, mpaka mtu akwambie ndo nakumbuka kumwangalia. Yakaja akasema Mange Kimambi, naomba utuletee picha ya baby wa Gladness tumuone, maana kavaa maski atashindwa kupumua. Okay. Yakaja akasema nenda yupo Snapchat. Yakaja akasema kwamba dada Mange, kuna mtu kavaa kinyago huko, watu wanamwambia Mange. Kasa kwamba haya mambo haya bwana, aje tuungane kwenye kilimo tu, na saizi mtu akiniambia ananipenda naenda kumshtaki aisee. Nimesubiri wakati wa Bwana. Haya mliosubiri wakati wa Bwana muje hapa, tuna kikao cha dharura. Huyu akaja akasema tunasema kweli. Huyu akaja akasema kwa kweli tuendelee kusubiri tu. Biblia inasema Bwana yu pamoja nawe, kwamba Bwana yu pamoja na wale wanaomungoja. Usichoke, tupo wengi tunaongoja. Huyu akaja akasema pia kwamba tuendelee kusubiri subiri, anasema Mungu wetu hashindwi na lolote. Yakaja akasema connection yake angalia Insta story. Huyu akaja akasema wewe mjinga kweli kweli. Dada Mange tuwekee mfumo rafiki wa malipo. Okay. Huyu akaja akasema kimemramba kwa baba babake. Yakaja akasema kwamba jichanganye mai. Namjua Fetty atakuosha mdogo wangu, nitashindwa kukuhelp. So huyu hapa anasema kwamba Fetty achezewi. Ukimchezea na kuosha kweli kweli. Yakaja akasema sasa si angefungua Kitasa aondoke kwa sababu anaitwa Fetty Kitasa. Yakaja sasa kwamba amefika kwa Mange yamefika kwa Mange Kimambi. Du, watu wa Mbeya kweli kweli. Yakaja akasema kwamba mi mwanao sijui, anasema njoo niambie kimetokea nini. Au yakaja akasema kwamba Dafeti njoo some huku. Njoo some kitu huku. Wanamwambia Fetty aje asome kitu. Au hapa mwingine pia akaja akasema oho, kafanyaje tena dada mwenye shape yake mpya mjini, ngoja nije kwenye app sitaki kuhadisiwa. Yakaja akasema kwa zile tabia lazima yakimkute kitu, she behaved so badly. Yakasema kwamba au kapigwa na kitasa nini? Yakaja akasema dada mzungu kavaa kinyago. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi Pili Kifaluku anatutesa Mbeya. Niko hapa nalia tangu amfiche sura bwanake. Au yakaja akasema kwamba dada Mange tunataka kumjua mumewe Pili. Okay. Kwa sababu kwamba dada Mange tunaomba utuletee picha mumewe Pili. Kwa sababu kwamba toba, kumbe ndio mambo yaliyo kwamba yalivyo. Nasubiria tarumbeta la kwenda kufanya fujo. So watu wanamkubali Fetty Fetty kwa mafujo. Kwamba tabia zake watu wanasema by the way, tabia zake ndo zimechangia kwa asilimia kubwa kuweza kuvunjika kwa ndoa yake. Tabia za Fetty watu wanasema ndo zimechangia kwa asilimia kubwa sana kuvunjika kwa ndoa yake. Watu wanasema siku zote tabia njema ndo silaha kubwa kwenye ndoa. Unapokuwa na tabia ya hovyo, manake ndoa yako kuvunjika, basi uone ni kitu cha kawaida. Na by the way, yeye anasema hakuna shida na yule bwana mpaka Fetty kuja kuachana naye, anasema issue ni hela, issue ni pesa, issue ni hela, ndo imefanya aachane na yule jamaa. Kwa hivyo Fetty anasema yule jamaa akipata pesa mbona anarudiana tu. Fetty anasema ninamudu yule, yule ni wa kwangu yule, ninamudu vizuri sana, akipata tu hela lazima turudiane. Fetty bwana. Au akaja akasema kwamba du, eti shape mpya. Huyu akaja akasema kwamba mlioangalia tupeni umbea jamani. Okay. Huyu akaja akasema kumekucha wala sio shida zake. Huyu akaja akasema kwamba oh, ndasemaje huyo? Anasema bora kwa sababu kwamba mbona Nandy achafui hali ya hewa jamani, kisa kabla ya kwamba kisa kabila moja au huyu akaja akasema pia kwamba tunataka yule aliyemposti Zamaradi kule. Huyu akasema kwamba Mange Kimambi tunaomba ile sura ya aliyevaa kinyago. Dada Mange tunasubiri uamke umtoe kuchikuchi maski tumuone. Huyu akaja akasema kwamba mtendaji wa kata gani tena huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba mshikeni mkono, nishikeni mkono ndugu zangu, chochote kitu niweze kumsaidia mama yangu, naombeni sana mpitie kwenye posti zangu. Okay. So hapa naomba msaada. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.